Ijumaa tuna mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo, eh? Dhidi ya Namungo. Mechi ni katika uwanja wetu wa nyumbani wa KMC. Ni mechi ngumu ngumu kwa sababu tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye yuko dhofli hali, mpinzani ambaye muda wowote anaweza akakata roho, mpinzani ambaye yuko ICU, yaani umeme ukikatika wa amekufa hapo. Yes, kucheza na mpinzani wa aina hiyo siku zote huwa ni ngumu, kwa sababu anaweza akafanya lolote na hana cha kupoteza. Lakini Namungo ametetereka, ila haiondoi ukweli ya kwamba ni timu yenye wachezaji bora sana. Inawezekana tu bado kuna vitu havijakaa sawa sawa kwa upande wao, lakini haiondoi ukweli ya kwamba wana timu bora na watakapomaliza shida zao wanaweza kuja kuwa timu tishio sana katika ligi hii ya Tanzania. Kucheza na timu ya aina hiyo inakuanga ni ngumu sana, kwa sababu unacheza na mtu mwenye tahadhari kubwa sana. Ni mtu ambaye anaingia kwa umakini wa hali ya juu sana, na Namungo hivi sasa anatafuta starting point, anatafuta pa kuamkia, pa kufufukia. Kwa hiyo yote atakayempata Namungo akajaa kwenye mfumo wake wa Ruangwa, maana yake ndio anaamkia hapo. Hofu yetu Simba, Namungo asije akafufukia kwetu. Kwa hiyo lazima tuingie katika mchezo huu kwa tahadhari kubwa, tuingie kwa umakini wa hali ya juu, tuingie tukitambua ya kwamba tunakwenda kucheza. Ushawahi kusikia maiti imeng'ang'ania muoshaji? Yeah, kwa hiyo Namungo anaweza akatung'ang'ania.
Akawang'ang'ania.
Au umewahi kusikia sisimizi ameua tembo? Au umewahi kusikia nazi imevunja jiwe? Sasa vitu kama hivyo huwa vinatokea kwenye football. Kwa lazima na sisi tuwe very conscious kusema kweli, kuhakikisha kwamba tunamdhibiti Namungo asiamkie kwetu. Twende tukampelekee pumzi ya moto, tukampelekee ubaya ubwela hapo hapo kitandani ICU, mnyama aondoke na alama tatu.
Mnamalizia hapo kusemaje?
It's very important kesho kutwa Ijumaa kuondoka na alama tatu kwa ajili ya kuendelea kutibu maradhi ya wanasimba ya wasiwasi.